Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2019. Ni Jumatano katika juma la saba la mwaka C wa kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 4 haya ya 11 hadi haya ya 19. Na somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 9 haya ya 38 hadi ya 40. Yohane akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye afuatani nasi, tukamkataza kwa sababu afuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, dhamira kuu ya somo la Injili ni nguvu ya jina la Yesu. Wapendwa, katika Injili ya leo tunamwona Yohane akimwambia Yesu, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye afuatani nasi, tukamkataza kwa kuwa afuatani nasi. Lakini Yesu akamjibu na kusema, hakuna mtu awezaye kufanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu hayuko kinyume chetu. Yohane anashangaa kuona mtu asiyefuatana nao anahubiri neno la Mwenyezi Mungu na kutoa pepo kwa jina lake, kwa kuwa aliamini kuwa hakuna mwingine zaidi ya wafuasi wa Yesu ambaye angeweza kutoa pepo. Yesu anamjibu na kumwambia kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina lake akaweza mara kumnenea mabaya. Kwa hiyo Yesu anatufundisha tusiwe na wivu kwa watu wengine wakitenda mema, tusiwe vikwazo kwao, kwa maana walitendalo ni jema na linapendeza machoni pa Mungu. Katika maisha yetu ya kila siku, wapo watu wengine wenye tabia njema, mapenzi mema na maisha mema, japo hawajapata fursa au nafasi ya kumjua na kumkiri Kristo waziwazi. Hawa hawako kinyume na Kristo, kwa maana yeye ni mchungaji mwema na anawajua kondoo wake. Basi wapendwa, sisi ambao tumeishamjua na kumkiri Kristo katika sakramenti ya ubatizo, tuonyeshe mifano mizuri siku zote, hata kwa wasio wa Kristo, nao watavutiwa kuja kwetu na kufanya kama sisi, na hivyo watakuja upande wetu. Basi ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie hekima na busara katika mambo yote tufanyayo, hatimaye tuwe wavumilivu katika kutenda mema kama Kristo alivyomvumilia huyo mtoa pepo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Fratera Fraternus Rweyendera wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa pili wa theolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.